Wameongeza Masalanga katika eneo la goalkeeping, lakini eneo hilo naliona yupo Djigui Diarra, unamuona yupo Abu Twalib Busheri na yeye anaenda kuongezeka pale kama mlinda mlango namba 3, lakini ukiacha yupo pia Komen Abubakar. Kwa hiyo utagundua kwamba ni timu ambayo inajua nini ambacho inakwenda kutafuta, na ndio maana wanajaribu kukusanya numbers kubwa, wachezaji wenye ubora mkubwa, hata kama ikitokea fulani hayupo, yani mwalimu asiwe na wasiwasi kwa sababu fulani hayupo. Yes.
Ikitokea fulani hayupo, hapo hapo tunazungumza kwamba Djigui Diarra kutokana na kile kiwango ambacho alikionyesha kwenye michuano ya AFCON akiwa na timu yake ya taifa ya Mali, kumetokea na tetesi nyingi za kutakiwa na vilabu vikubwa vyenye uzani mkubwa kuliko Young Africans. Pengine muda mwingine ukubwa wa timu fulani unaweza kufanya ukaondokana na mchezaji mwenye ubora hata kama ulikuwa unamhitaji. Tumeshuhudia Pyramid wakati wakimhitaji Fiston Mayele, tumeshuhudia kile ambacho kilitokea. Pengine Young Africans sasa hivi wameshindwa kumudu ile pressure ya kuondoka kwa Djigui Diarra. Pengine na huu usajili ambao umefanyika, ikitokea Diarra ameondoka, Young Africans bado hawata struggle kwenye eneo la goalkeeping.
Kwanza mimi naamini kitu kimoja. Ukiacha tu bora wa golikipa, ukiwa na timu bora, kuna nyakati hitaji una golikipa mzuri sana kama una timu bora, lakini kwa sababu kama uko na timu bora utakuwa unawazuia wapinzani kuto kufikia mara kwa mara katika eneo lako, katika lango. Kwa hiyo utajikuta unaweza ukawa na kipa tu wa kawaida lakini ukawa unafanya vizuri na ukawa unapata alama. Kwa hiyo Djigui Diarra ni miongoni mwa walinda mlango bora sana, na mara kadhaa nimekuwa nikizungumza ofa mbalimbali zimekuwa zikitumwa kwa Djigui Diarra, timu nyingi zikionyesha nia ya kumuhitaji. Hii kutokana na performance ambayo amekuwa nayo katika michuano ya kimataifa. Ukiacha hivyo, timu ya taifa ya Mali, taifa ambalo kwangu mimi nadhani ni miongoni mwa mataifa makubwa kabisa kimpira barani Afrika.
Namba 7 mfululizo
Yes. Utagundua kwamba ni taifa ambalo lina ubora mkubwa na limekuwa likijumuisha wachezaji wengi ambao wanacheza nje ya bara la Afrika. So yeye amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza ndani ya bara la Afrika alafu anapata nafasi ya kucheza kwa heshima kubwa. Unajua kuna mchezaji ambaye anaitwa lakini anacheza kisa kwa heshima kubwa. Mfano mtu kama Fiston Mayele kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kongo anaitwa lakini hana heshima, anacheza lakini hana heshima kubwa kama heshima ambayo anapewa Djigui Diarra kwa Mali.
Ya kucheza. Anapewa Djigui Diarra Mali.
So utagundua kwamba ni mchezaji wa standard hiyo. So kwa kuwa Young Africans ni timu ambayo inajua kwamba kuna nyakati pia unaweza ukatumia gharama kubwa kumzuia mchezaji, lakini kuna nyakati gharama inayo, kuna mtu anaita ofa. Wewe kama unampiliki timu kwa maana ya timu husika huwezi kukataa, lakini pia mchezaji pia hawezi kukataa, ama wewe ukikataa mchezaji pia hawezi kukataa. Mfano dau labda lililetwa na Wydad kwa Stephane Aziz Ki, umeona lilikuwa ni kubwa kwa mchezaji, lakini pia lilikuwa ni kubwa kwa Young Africans. Kwa hiyo ni ngumu kukataa dili hilo. Ukiacha hivyo namna ambavyo ondoka Fiston Mayele, utagundua kwamba kwa hiyo kuna nyakati unapokuwa na timu kama Young Africans, kuna watu ambao wanaweza wakaja wakabisha hodi kwako ukashindwa kuwakatalia. Ndio utaratibu wa timu jinsi ulivyo. Kwa hiyo timu jinsi zilivyo zinazidiana kama samaki baharini. Kwa maana huyu atamla huyu, huyu atamla huyu, huyu atamla. Kwa hiyo utakula wa level yako. Kwa hiyo utatoka ukiangalia Young Africans pia kuna watu ambao wanazidiwa kipato na wao watu. Mfano leo timu kama CR Belouizdad ikisema hiji ndani ya Young Africans ikiweka ofa yake, ni ngumu Young Africans kukataa. Ije Pyramids ya Al Ahly huwezi kukataa. Kwa hiyo Young Africans wanaanza kujiandaa endapo kama Djigui Diarra ataondoka, na taarifa zinaeleza kwamba CR Belouizdad ndio timu ambayo inaongoza kwenye zile listi timu ambazo zinamtaka kumsajili. Na ukiangalia hawa CR Belouizdad ikumbukwe ni timu ambayo inafundishwa na kocha Sead Ramovic ambaye ashapita kwenye kocha ya Young Africans. Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa watu ambao wanapush ile deal liwe deal done. Yes.
Sawa. Kwa upande wa Singida Black Stars ambapo ametoka huyu Masalanga, lakini tumeshuhudia wachezaji wengine ambao walitokea hapo. Tumeona wao kwa mujibu wao wanazungumza kwamba wanafanya hivyo ili kuendeleza vipaji vya vijana wa Kitanzania, lakini Singida wao wanaathirika vipi kwenye hili? Wanatoa wachezaji ambao pengine walikuwa ni tegemezi. Tumeona Kibabage, ule mkeka ambao umetoka kwamba amemtoa for free kwenda Simba.
Pia kocha hapo nyuma unasema hawana pingamizi akichukuliwa na timu ya Taifa Stars. Imekuja tena Masalanga, golikipa namba 1 ndani ya klabu ya Singida, anaelekea Young Africans. Kuna mchezaji pia ambaye ametoka, umemzungumzia hapo nyuma, ulimzungumzia kiungo ambaye alitokea Singida anakwenda tena Young Africans. Januari hii hapa tarehe 23 mashindano yanaanza. Singida Black Stars afadhali walipokuwepo mara ya kwanza walipoanzia kuliko huku anakoelekea.
Kuna nyakati unajua unapata wakakasi kuizungumzia Singida na au utambui nini ambacho nakitafuta, lakini jibu sahihi ni kwamba Singida hawana cha kupoteza. Kwa maana hiyo kwa wao ni nomo tu kumwachia mchezaji yoyote ambaye anatakiwa na klabu kubwa hapa Tanzania, kwa sababu hawana malengo yoyote. Yes, hawana malengo yoyote ambayo kimsingi yanaweza ikawaumiza kichwa yatafanya wao sasa kuweka ugumu kuwatoa wachezaji wao kama pipi, kwa sababu kuwatoa wachezaji wako ambao wamekuwa wakikupa manufaa makubwa, wakikupa faida kubwa kiholelaholela, dhahiri shahiri inaonyesha kwamba wewe hauna uhitaji wa kitu chochote. Kwa sababu timu kama Singida ukiangalia ni timu ambayo inaonekana ilikuwa inakuwa kwa kasi, lakini miongoni mwa vitu huenda ambavyo vitaendelea kuwarudisha nyuma ni hizi sera ambazo wako nazo, atakayetakiwa na achiwa, atakayetakiwa na achiwa, atakayetakiwa na achiwa. Na ubaya zaidi wachezaji wengi ambao wanatoa Singida wanatoa kama sadaka, yani wanatoa bila kutegemea chochote, yani kitu ambacho sio mpira namna ambavyo nataka. Lakini mwisho wa siku lazima tuheshimu kile ambacho wao wanakifikiria. Lakini kwangu mimi nadhani Singida hawana cha kupoteza, na ndio maana ni timu ambayo haina pingamizi na mchezaji yote ambaye anataka kuondoka. Mfano hii Singida kama ingeamua kukaza iwe timu strong kweli kweli, huenda ingekuwa inakimbizana na Simba na Yanga
kwenye nafasi ya tatu, ya pili, hadi ubingwa.
Yes, ingekuwa inakimbizana katika hizo nafasi za ubingwa kwa sababu ilikuwa inasajili wachezaji wenye quality kweli, na kweli wapo wachezaji wenye quality, lakini sasa mwendelezo wa wachezaji hao inakuwa ni changamoto. Mfano msimu umemalizika, mtu kama Jonas Sensor ambaye alimsajili anaonekana kuclick na kuendana na falsafa za timu, wakaja wakamwachia. Lakini pia unaangalia aina ya wachezaji ambao wamekuwa wakiwa release, unagundua kwamba yes, ni timu ambayo haina cha kupoteza, na ndio maana kwa wao mchezaji yote atakayetakiwa hawaoni hasara yoyote kumwachia, na tutaendelea kushuhudia hivyo kwa sababu hawana cha kupoteza katika mashindano ambayo wamekuwa wakishiriki. Yes.
Sawa. Shukrani sana Funga Meza. Asante pia kwa wewe ambao unatufuatilia Kasako Media. Mimi ni kusitu, usiache kutufuatilia kwa taarifa zaidi za kimichezo mbalimbali. Wewe endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, tunapatikana kama Kasako Media. Bila kusahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Nyuma ya kamera Mohamed Defense, mimi Amina official underscore Diaga kwenye Instagram unanipata kwa namna hiyo. Shukrani.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.